He's one of the best urban tone artists that we have here in Kenya. And today I'm very privileged to be meeting this guy, this young man. Thanks to the Gen Z crew that I have here, because I don't know where else I would have met this guy. He's done music, he's done songs like Dance ya Kudonjo, Afande Please, Madam Nakudai, and I'm talking about none other than Sean Magima Mwaniki, aka Sean Magimagi. I'll be meeting him here at Apple Cross 43. So guys, welcome to the Netwalking TV with me, Jackie Nyaminde, and Sean Magimagi. Dance ya kudonjo ni dance ya majuu. Najua tu mpaka hapo. Sean, hi.
Yeah. Ha, ai.
Come to me, come to me, come to me.
Acha ni kama acha niache mchezo.
Mambo.
Niko poa sana.
Uko fiti?
Eh.
Hey, it's nice to meet you, man.
Sasa sijui nikuite Wilbroda ama Jackie.
Ile yenye itakuwa rahisi kwa nini?
Haina noma basi.
Ile itakuwa rahisi kwa tang.
Mimi Wilbroda iko tu sawa.
Ukoje?
Niko best kabisa manze.
Usianze kuniambia, oh, nilikuwa na kuwatch kutoka ukiwa mtoi.
Si ni hivyo sasa, unajua mtu kama mimi akiona msee kama wewe unakuta kwanza niko starstruck, unacheki?
Wacha.
Eh, juu
Do you know how much I love you? I love your music. Like, mi huisikiza because I, of course nafanya kwa radio na so because of that I get to listen to your music.
eh eh eh
So kama hiyo dance ya kudonjo inakuanga tu hapa tu kwa mdomo yangu.
eh.
So having to meet you is such an honor.
Sasa wewe juu unataka kujibamba ukiona mimi. Mimi nakwanga msee very nitangua nini talkative. Seme mastori nitakupatia mingi mingi.
I love it. Ah, but
Tukianzana kwanza na venye nimeshinda nikikuona tangu nikuwe mtoi. Pole hizi unajua hizi area zetu hapa hivi ni maskan maskan.
Inakaa fiti place.
Ndio.
So hii ni place ni kama place ya wasanii kukutana kutana ama ni place ya aina gani?
Tuseme aje sasa, tuseme kama ni kama place ya ma creatives pale ma creatives huko wametulia.
Ah, juu nimeona a lot of the people unaona wakikama hapa, unajua tu huyu ni msanii. Unajua msanii kuna vile tu wasanii hufanana.
Azi, unajua si ati ni usanii pia kuna kahoteli hapa.
Kuna hoteli pia hapa.
Wanaona munch munch. Kuna ka school of dance hapo juu sijui kama umecheki.
Ah.
Ya for the female dancers.
Oh, alafu nimeona pia ni kama kuna place wana make manguo ama hizo ni nguo za dancers.
Nguo za wasanii pia si hizo hapo na place zinashonewa.
Ah. Okay. That's amazing. How are you?
I'm very good manze.
How is the music world?
Music world iko sawa kabisa. Hata mimi na nikipeleka poa. Wewe hii side ingine nakupeleka aje?
Tuko fiti, tunapambana. Mi niko ready of course na nafanya brands tofauti tofauti. Hata we nimeona uko kwa Juice.
Yeah manze. Juice it for me siku zote.
Yeah, na KCB, right?
Yeah. Yeah, hizo zote nazipiga KCB ni
Yeah.
and many more, many other more pia na zingine tunaombea zikuje.
Yeah.
Pia kuna county ziko kadhaa.
Ehe. Oh, county. Umenibebea?
Ha, pole kwa leo sijabeba. Kwa leo sijabeba. Ningekubebea kama ningekuwa nimeibebea in stock. Unajua beshte yangu humaliza stock yangu yote.
I can imagine.
Wewe si unajua kama juice hapo wanamaliza yote, ikikuja siku ya kwanza hakuna mtu ako nayo.
Una imagine Sembuse County.
Hadi ni yani ni kitu inakujanga una feature tu yani.
What? And you, do you enjoy drinking it?
Kila mtu anachukua.
You do.
Yeah, kidogo kidogo once in a while.
Yeah. Oh, okay.
Mdogo mdogo.
Tell me about you. Tell me about your growing up. Ume grow up wapi? Familia yako?
So mi tuseme I'm a chill guy from Rongai.
Rongai Ongata Rongai.
Ongata Rongai.
Kwa kina Hawa.
Huko ndo mtaani sasa. So mi nimegrow up huko. Hata nikiwa mtoi huko ndo pale tumekuwa tukikuwatch wewe na mbogi yako yote.
Yeah.
Ukiwa unaitanga kina Nyamwalo. Hapo ndo pale tulikuwa tunakuona. So nimetoka Rongai huko kwa matatu huko. Huko ndo kwetu sasa.
Yeah.
So huko nimegrow ya huko until kitu ile time ya COVID.
Yeah.
Time ya COVID ndo tukaanza kutafuta kitu ya kufanya. Unajua ile time yenye mmetulia sana nyumbani mmeboeka. Hapo na place sasa tukaanza kujoin dance classes. By then nilikuwa dancer before nikuwe msanii.
Ah.
So hapo time ya COVID ndo sasa tukaanza kutafuta hizi ma activities pia za kufanya kutu keep busy kwa sababu hakuna kitu ya kudo, si ndio?
Magigs kidogo kidogo ya.
So nika join dancing. Join dancing.
But wait, before you go to the dancing, Sean, I want to know like ulisoma wapi?
Yeah. Laiser Hill Academy. Mimi ni kijana wa Laiser.
Ah, nice. Okay.
So hapo ndo pali tuseme pia Artistry iliingia. Kuna wale mambo unajua karibu, I think karibu kila kijana akiwa at university, akiwa high school, yeye ni msanii.
High school.
Sijui kama unaweza jua hivyo.
Kabisa kabisa. Hata kijana wangu ni
Tunakuanga wasanii wa deadly sana hapo hivyo.
kabisa. Alikuwa anaenda boarding school, anaulizwa, "Utamiss nini most?" "Content creation." Nikamwambia, "Hata si mimi utanimiss."
Unashangaa. Unashangaa. Hivyo ndo kila mtu anakuanga msanii akiwa shule. Hapo ndo pali yangu ilianzia pia.
Okay.
Yeah, so mdogo mdogo hapo ndo tukaanza kudance dance pia. Nimeshinda tu awards kadhaa pia nikiwa shule ya kudance.
Ah, okay.
But sasa ilikuwa in primary, back in primary pia. Nikiwa bado huko tu bado, yeah. So imekuwa best huko hivyo maisha yangu tuseme ya ukidi.
Na sasa ni at what point did you decide ukaona, by the way, hii mziki ni kama naweza kuifanya?
Eh. Sasa si ndio hapo nikiwa dancer sasa nilikuwa nakupigia story venye inakaa sasa.
Ehe.
Sasa hapo time ya COVID sasa ndio tulikuwa tumeanza kudance. Sasa unajua inafikanga mahali una dance dance mpaka unajiuliza sasa what's my next step forward hapa hivi, unacheki.
Yeah.
Sasa na tukiwa na mabeshte wangu wenye tuna dance nao pia, si ni wasanii, si nakwambia tukiwa high school karibu kila mmoja ni msanii.
Msanii.
Sasa si ni wasanii. Sasa tukiwa tunajaribu kutengeza ngoma, kuna beshte yangu fulani anaitwa Flati Carlos. Sijui unamtambua, sijui kama unamtambua.
Flati Carlos.
Flati.
Ah, Flati.
Flati Carlos. So yeye ndo alikuwa ameitwa kwanza na Motive.
Okay.
Twende na yeye.
At least najua Motive.
Si ndio? Twende na yeye huko studio tukachekicheki rada tuone venye itakuwa.
Ehe.
Alikuwa anataka kutengeneza ngoma fulani, alikuwa ya video fulani he wanted to make, si ndio?
Okay.
Sasa sisi tukaingia studio. Mimi hata sikuwa nikuwe msanii. Sasa hiyo siku nimeingia studio naona venye vitu hapa zinafungwa itakuwa ni deadly.
Ehe.
Sasa mimi nikalia out to verse kidogo, Motive akasia akaniambia yenyewe hapa kunaweza kuwa na kitu tunaweza fanya, si ndio?
Ah.
So after that tukakuwa tukipatana na Motive, ndio mziki sasa ikaanza kuingilia kwa picture.
Okay.
Kitambo sasa si unajua watu wakiwa wasanii bado ingiangi kwa kichwa. Sasa bado wewe pia unaona tu mimi ni dancer niko tu sawa.
Hata unaona ni kama unaifanya just as a hobby, si ati ni kitu
Just as a hobby. Sasa tukaandika ngoma ya kwanza, ngoma ya kwanza ikaingia na Pono, nikarelease ngoma ya kwanza inaitwa Mia More.
Ehe.
Kapata viboko mingi mtandaoni kwa sababu hiyo ngoma, but hiyo ngoma ndio favorite yangu.
Because hiyo ndio ilikuanzishia hii journey basically.
Hiyo ndio ilianzishia journey. Sasa nikakuwa msanii hivyo ndo venye nimeanza sasa na Motive kwa mgongo yangu ndo alinipush nikasonga.
What did your parents say? I mean, of course, na imagine wazazi wako maybe walikuwa na big dreams, wasema huyu kijana wetu tunataka akuwe engineer, akuwe pilot, akuwe whatever.
Pilot.
What was their reaction wakati ulienda kuambia, "Cheki, mimi nataka kufanya mziki"?
Okay, so mi nimekuwa na very supportive mom nikiwa na grow up, na hiyo ndo tunashukuru sana.
Ehe.
Yeah, kwa kitu yote nilikuwa nasema anaingiana naye. So kwa mzai kidogo ndo ilileta issue, but dakika ya mwisho akakuja kuona kama hiyo ndo kitu inanifanya nafurahia, acha tu nikimbizane nayo. So my parents never had a big issue hivyo, ni mzae tu hiyo kidogo tu, na akakuja akakubaliana na hata kuwa na shida.
Okay.
Walikuwa wanataka nikuwe pilot, ndio nimekuwa pilot.
Walikuwa wanataka kuwe pilot.
Mimi nakwanga most high, mimi ndio the most highest.
Oh my God, mtanimaliza.
Manze.
So breakthrough yako ya music, so unasema your first song ile ulitoa ilikuwa Mia More, wasee wakaku
Unapigangwa viboko, unajua ngoma ya kila mtu ya kwanza. Kama hujapigwa viboko kwa ngoma yako, wewe jua bado kuna ile kitu hujafanya poa. Lazima ufanye kitu poa ndio watu wakupigie viboko.
haiku kudiscourage?
Sasa mimi ilini discourage ndio, lakini sasa unajua sasa venye watu wanaongea pia inakupatianga pia ni kaa inakufuel pia.
Ehe.
Mimi natumianga vitu kama hizo kunifuel kwa the greater part of me, unacheki, kwa the best of myself.
Yeah. Yeah.
Hizo ndio vitu mimi natumia sasa. So wakiwa na hate, hiyo ndio inanibamba sasa.
Aha. Ehe.
Si mchezo, unajua mziki imenifanya nimepanda ndege business class manze.
Manze, ukaenda wapi?
Nilienda UK juzi juzi tu. Manze, because of music.
Amazing. Because of music.
Talanta imenipea visa. Ni mbaya.
Manze, that's amazing. Ni mbaya, ni mbaya.
Manze.
So ni wimbo gani uliweka out there ukakuwa amazed na the way it was received?
To be honest, kuna ngoma kadhaa. But ya kwanza it has to be Dance ya Kudonjo. Unacheki, Dance ya Kudonjo ni ngoma fulani hata mimi yenyewe ilinipiga in shock.
Like ulikuwa tu unaifanya.
Yeah, ni ngoma kwa sababu ni ngoma, it was one of three songs that zilifanywa hiyo siku. So hiyo siku tulikuwa Na ngoma tatu. Ngoma ya kwanza ilikuwa ni Dance ya Kudonjo, which we did on that day. Ya pili ilikuwa ni Now You Know.
Bado kwa Motive.
Bado kwa Motive in the same day. So ilikuwa Dance ya Kudonjo, which was on the first day. Now You Know pia ilikuwa hiyo siku tu bado, na ingine inaitwa Ni Nani ya Lil Maina. Tuko mimi, Lil Maina, Dance kina YBW. So imagine hiyo siku tulitengeneza ngoma tatu banger na siku moja.
What?
So hiyo inakuanga one of my best juu nikikumbuka pia ilikuwa ngoma tatu tulitengeneza hiyo siku, na hii ngoma ndo ilikuwa ya kwanza na ndo ilikuja ikareceiviwa videadly. Yeah, so hiyo ndio inanifanyanga nafurahia na hiyo ngoma. It's actually my favorite song. Yeah.
How do you get to write your lyrics or think about your songs? Are they life experiences? What happens do uandike ujipate umeandika wimbo?
Tuseme zingine zikuwa life experience, zingine ni pia unajua ile artistry, una imagine pia kitu inaweza fanyika.
Afande Please ni ya ukweli? Ulipatikana kabisa?
Afande Please, unajua Afande, let me tell you a funny thing, sawa? Afande Please, si mi nilipatikana, sawa? Ni beshte yangu sana na ni beshte yangu msanii. Wache.
Should I trust you?
Tulikuwa, lakini shida ilikuwa ni mimi ndo niliwaachia noma, unacheki? Sasa tuseme tumejibamba ndani ya gari, si ndio? Nikawaachia noma, imekuwa ni aroma, wamenidrop, nimeshuka, si ndio? So kidogo tu wamenidrop, wameshuka, wanaingia kwa barabara hivi, wanashikwa, gari inanuka aroma yote.
Watu walikuwa wameamua wa hot box.
Si ndio? Gari inanuka aroma na mwenye alikuwa anawaka yuko
Ameshuka.
ameshuka. Yashaenda. Sasa akanipigia simu akaniambia, "We jua venye umeshuka tu hivi, si tumeshikwa na wanaitisha ngiri mbao." Sasa hivyo ndo venye ngoma ilitokea sasa.
Ah, nice. So you zingine ni out of life experiences, zingine tu ni like an imagination, an imaginary idea and you put it into song.
Yeah, kama story unajua kwa mtu kama mimi ni creative kusema tu kweli. Mimi naweza fanya, naweza kuambia yani anything wewe unaweza niambia mimi naweza fanya. Naweza kuandikia pia script mimi.
Wacha.
Wewe nipatie tu time yani, wewe nipatie, kuna kitu mimi siwezi fanya. Yani kwangu sijui kama kuna kitu impossible, mimi nakuwa nimejiwekea hivyo.
Yeah.
Hakuna kitu mtu hawezi jua kufanya, kwa sababu kama ule anaifanya, kwani yeye mtu wewe mimi nini sina?
Ni nini yo? Kweli, kweli.
Nafanya.
Oh, that's amazing.
Hivyo ndo venye inakuanga.
So hukuanga kwa studio most of the time, and what are your creative hours? Because kuna wasanii wana workingi, anaweza work during the day, but a lot of artists husemanga usiku saa zile kumetulia nini ndio mi feel.
Usiku. Actually inakuanga hivyo. Usiku ndo mostly inakuanga poa, una feel hata hiyo vibe ya ngoma kuliko mchana. Juu mchana kuna vitu mingi zina go on, zingi zina kudistract, sasa hata unatoka kwa hiyo akili, but usiku vitu less. Alafu kwa msanii mimi sijui, labda kwangu, lakini I'm sure pia kwa wasanii wengine inafanyikanga. Ngoma zikuja in the weirdest times kabisa.
Oh, really?
I'm sure unaweza kuwa unaona kuna ile masaa mtu anaingia kulala kwanza, umenyamaza, unaanza sasa kufikiria, sasa unaanza kufikiria sasa hapo ndo pale zangu zikuja mingi mingi zangu zikuja hapo weirdest times kabisa, unaweza kuwa ama una record kitu kabla usahau.
Kabla ka usingizi kakushike. Yes. Ah. Na zikikam you write them down immediately.
Oh.
Because of course by the time uamke utakuwa umesahau.
Ukiamka iwezi kuwa the same pia. So una recording, una record haraka haraka, asubuhi unakuja unamalizia, inakuwa ni ngoma. Unaweza kwa jam mingi, saa zingine pia kuja kwa jam. Kama umetulia kwa jam inaanza kukuja tatata tatata, ngoma imeshaingia. So hivyo ndo I think mi kwangu, hivyo ndo I think mi niko different. Mi senye watu wanafikiria mi naandika, I'm not writing.
Okay. Aha.
Senye watu wanafikiria mi siandiki, ndo naandika.
Ndio unaandika. Do you live alone?
Ne, si kwangu sasa naishi kwangu.
Unaishi solo? Unasikiaje?
Na mama anakujanga alafu anaingia kwao pia.
Ngoja, mama ni mama ama mama?
Mama ni achana mam, ni kuna mama.
Eh.
Unacheki. Achana mama, kuna mama na kuna mama.
Eh. Sasa wewe uko na mama na wewe bado ni kijana mdogo, unafaa kuwa una explore.
Sasa hujui sasa hiyo, unaona huo mama.
Leo uko na mchinku, kesho uko na Mkorea, hiyo siku ingine uko na nani?
Ndio, lakini acha nikwambie pia kitu ingine. Mi kuna kitu kwangu nafanyanga, tuseme ni aje. Mimi huo mama pia anaweza nifanya nijipush na try kuwa mtu mwingine. Unacheki, unakuwa mtu ametulia, amerelax ukiona huo mama. Unajua ukiruka from one to another, kuna personality, si ile personality moja yako ndo unapatia mtu mmoja. Lazima unazi switch, una switch personality.
Zinakuwa all mixed up. Eh.
Sasa wewe mwenyewe hata unachanganyikiwa ujue wewe ni nani.
Kwani Sean, how old are you?
I'm just 22.
I love the way you're like vile unafikiria, because at 22 maboi wengi utaka hiyo time ndio sasa nataka kupiga sherehe na nafanya nini.
Ah, wapi? Sasa hii ndio masaa yenye unafaa kuwa umelock in, unajua ni nini unatafuta. Ndio unacheki baadaye tunatulia kama nyinyi, unacheki. Kama venye wewe umetulia.
Ah, nasema tu yani point yake sijui kama umeishika vizuri.
Eh, wallahi si hatuna noma, hivyo tu ndo tunakuwa tumechillax sasa.
Okay.
So huo mama ndio mimi niko naye, she's from TZ.
Ah, did you meet here?
Tulipatana huku, alikuwa amekuja huku na mabeshte kutembea kidogo kidogo, mimi si tukapatana.
Ehe. Ehe.
Hakuwa anajua mimi ni nani by the way. Another point yenye mimi wanapenda, unacheki. Huwezi kuwa na mtu tu amekuwa akikufuatilia tangu kitambo, anajua kila kitu yako na unataka mkuwe pamoja pia.
Eh, kweli.
Si hata yeye mwenyewe alijisahau, yeye mwenyewe hata ikuwa yeye anataka kuwa kama wewe pia.
Yeah.
Una get?
Eh.
So hivyo ndo kitu ingine inabamba pia. Mnajuana, ni far, hiyo distance pia inakuanga si mchezo. Mnang'ang'ana tu inakimbizana. So mimi niko
Because it takes a lot of sacrifice akiwa yuko far.
na pia mimi ni kijana msanii, so unacheki kuna ma confusions mingi lakini unang'ang'ana.
Eh.
Hiyo ndo pia inabamba pia.
Eh. So you come kuku visit.
Yeah, she comes and stays like 2 months alafu anaingia mtaa.
Ehe.
Mwezi mmoja alafu anaingia tena mtaa.
Na ushaenda huko?
Nimeingia mara kadhaa.
Have you met her parents?
Bado hatujakutana.
And has she met your parents?
Yes, she has met my parents.
She has.
Yeah, amepatana.
Do they like her?
Wana mambo kwanza wanambamba, wanabambika sana na yeye akiwa area.
Eh.
No, she cooks, anafanya kila kitu. Yaani ni mdeadly.
Ah. So akiwa area unashiba fiti.
Mimi niko top.
Au kuli kwa hoteli.
Na sikuli hoteli, siitishi nini, siitishi nini, mimi niko best.
Eh. Eh.
Na niko sawa.
So do you go, we went out?
Ah, once in a while.
Yeah.
Unajua pia kwa line of duty hiyo out ndo unahitaji pia kwa kazi pia. So I rarely go outside. Hadi ilifanya nikakuwa introvert kitu ingine. Muziki ilifanya nikakuwa pia introvert.
Okay.
Pia kitu ingine inabamba ukiwa na huyo mama mmoja hauna hiyo haja ya kutoka pia. Unacheki kwa sababu unajua tu kabisa ukatoka hii italeta mambo, ukifanya hivi italeta mambo.
Eh, kweli, kweli, eh.
So na relax tu. So hivyo ndo nikakuja kujua pia kutulia. Saa zingine kujificha ndio inakuanga the best option kwa msee wowote.
Eh, inakuanga fiti. I think kuna msanii ashasema, I don't know if it's Bien or who, usijionyeshane everywhere hadharani kama we ni msanii, because siku zile utakuwa na show watasema, "Ah, huu tukitaka kumwona utampata tu Quiver, yeye ukwanga hii area."
Huyu nimekuwa naye pata, utampata hapa hivi, utampata hapa hivi. Yeah. So kujificha ndio inakuanga best kwangu.
Eh.
Mi kwangu actually hata mabeshte wangu wanashangaa nini mbaya na mimi nawaambianga kujificha kwangu ndo hata inafanya mnyi mnataka hata kuniona, unacheki, ndio maana mnajikuta mpaka mmekuja mpaka kwangu.
Exactly. Eh, lakini kaa tumekuzoea tu tunakuonanga tu, you're not a mystery.
Hamtakuwa hata na shughuli na mimi. So hiyo kujificha ndo inabambikanga pia saa hii inanibamba kukaa ndani.
Eh.
Hata ndio kitu mimi naweza taka kuambia msanii wote yangi ni mwenye anakaa mimi. Wewe jifiche uone. Kuanga usikuwe accessible tu kila masaa. Mi unajua mimi ni stoki kabisa, yani stoki.
For real, eh?
Natokanga tu hivyo, I only need anything. Leo ni kwenda tu supermarket na kuingia tu mtaani.
Ehe.
Sitokangi, siendi out mimi, labda kani show.
Na unaingianga tu, unaweza ingia supermarket comfortably.
Kwanza hizo ndo place sasa mafan sasa ndo wananipatanga in my realest me. Unajua unaingia supermarket na short na t-shirt.
Yeah. Exactly.
Unacheki. Hauna pressure na mtu. Yaani kila mtu anakuanga business yake kwa supermarket. Huwa anaenda ameendea tissue, ameendea nini, ameendea nini. Kila mtu ako zake, ndio akiinua kichwa kidogo mnapatana.
Yeah.
Aya. Unaona?
And most of the time Kenyans ni wasi wa peaceful, hata kama kugotee maybe picha na kila mtu aendelee na shughuli.
Na supermarket ndo the best place kupatana na msee kwa sababu nyi wote mnatafuta vitu zile yenye nyi wote mko kwa biashara yenu, yani ile mmepatana inakuwa tu ni by the way.
Yeah. Exactly.
So hapo iko best.
Ah. Oh, that's amazing. What do you like to eat? What's your favorite food to eat?
Kuna hii stuff fulani mi napenda ile, yani ile nikipikiwa nasikia poa.
Eh.
Mokimo. Unacheki mokimo. Mokimo tu, yani something tu iko mashed tu.
Hiyo ni recipe imetoka kwa mama yako. Mama yako alikuwa anakumekea mokimo.
Hata kina shosh wote mokimo.
Eh. Eh.
Mokimo with anything mi napiga.
Beef, chicken.
Beef, chicken kwanza hapo umenimaliza, umeniua, hata nikikula natoa viatu nimelala.
So I was just nilikuwa tu nasoma about wewe, and one of the things you talk about ni you can't manage everything alone. We ndo una negotiate maybe contract zako, we ndo unaandika wimbo, we ndo una organize show zako and everything.
Yes. Yes.
So which is that force that is behind you?
By the way, mi niko na team ya wasee wa deadly yani, unacheki. Kutoka kwanza niko na manager wangu Castro.
Okay.
Sawa.
This guy ndiye ndo ana handle hizi vitu zote behind the scenes, nini venye nitafanya hivi nikiwa hii side, yani nikiwa on time, thank Castro. Castro ndo alinipanga, amefanya kila kitu.
Okay.
Hii side ingine niko na producer mdeadly tena sana, anaitwa Motif. He works on the beat and the music. Unacheki? Yeye akiona kitu safi ananirushia, mi already nishakuwa na vitu, nitajenga jenga vitu zangu na inakuwa ngoma moja deadly. Hii side ya marketing ndo unacheki manager anaingia. Most of the mistakes that siwezi sema ni mistake kwa sababu sijui pia kama mtu mwingine labda ina work out kwake. Huwezi fanya kila kitu solo, hawezi.
Always.
Kuna vitu zingine itakulemea.
Kweli. Utalemewa.
Huwezi kuwa bado wewe uko studio, wewe unataka kusoma contract, wewe unataka kufanya nini? Kuna watu wenye wako meant for hiyo kazi, waachie. We kaa tu hapo kwa steering wheel kwa vitu wenye we unajihitaji. So yeah, hawa watu wengine ndo wananisaidia. Timu yangu ni moja deadly. Hata support system bado. My people at home, kina mam, my cousins, my bros, friends, hawa bado ni support system. Yeah, hao si watu nimeweka far. Ni watu mabeshte, yani unakicall ni one time nawasikizisha, if they don't like it, they don't like it.
Kweli.
Wananiambia ukweli. Fai kuwa pia umekaa pia na my yes man. Unacheki? Ati hii ni deadly, hii ni deadly, hii ni color gani, red na ni white, unacheki?
They agree with everything.
So pia the less of that unajikuta tu uko tu sawa.
Mko watu wangapi?
Kwetu tuko wawili tu, mi na brother yangu, but sasa unajua familia yetu ni ile, mi ndio mkubwa kwetu.
Ah, brother msoo ama mdogo? Okay.
Sasa niko na brother yangu mdogo anaitwa social influencer, pia ni kadansa. Sasa ndo ameingiaingia vitu zake, ampata vitu zake poa. Tuko wawili tu kwetu, ni venye sasa kwetu sijui kama pia wengine wanafanyanga hivyo. Kwetu tuko na cousin zetu pia wamekaa kwetu mtaani.
Hata mimi hata si tumegrow hivyo.
So hata wakiwa young, kuna wengine pia walikuwa kosa wamechukua tuseme kaa tu wao, tuseme kitu kama hivyo. Sasa tunakaa nao hivyo. Wana a big family.
So it's just a big family.
Yani kutoka wakuwa watu hivyo ndo venye wamekuwa.
Yeah.
So my mom has four sisters na hata ni three sisters na brother mmoja.
Okay.
Oh, ukiona wakidi yao tuko na mkidi wao kwetu sasa, unacheki, unaget hivyo ndo venye iko.
Yeah. Yeah.
So tu kwetu, lakini tuko familia ni ya mbogi.
Ah. So another thing that you talk about and you talk about passionately ni being able to invest, being able to save when you earn. How umelearn aje hiyo story ya kusave na kuinvest? Do you have like a financial advisor mwenye anakusaidia? Because of course that's the last thing a 22-year-old would think about, like invest, because ni time ya sherehe and everything.
Ni ukweli. Vitu ni mengi, vitu ni mingi. Unaangalianga hivi unaona kila kitu nakubamba. Kwanza when you have money kila kitu iko accessible. Tena kuna ile masauna unatamani zaidi, unacheki. So pia inakuanga ni factor ingine kwa maboi, sana sana boy child. Lakini kusave ni kitu tuseme everyone anaweza save, ni kama unaangalia ni nini unaweza kuwa unataka in the near future. Unataka kununua gari, sawa. Gari unaipata aje? Si ni do. Lazima ujue venye do ita accumulate mpaka ifike kwa kitu yenye unahitaji wewe, si ndio? Alafu ukifika pale na kwa hiyo gari unakuja umefika hiyo do hiyo gari, tena unaangalia, ai, hii ni kitu unaweza kuwa unahitaji kweli? Unasema hapana tena. So hiyo do ya gari bado unaishikilia tu, bado unaendelea kuzipandisha pandisha. Unatafuta business to start. Kama mimi hii mwaka nataka kuanzisha biashara, nataka kuinvest in baby clothes sana sana.
Ah. Oh. Why baby clothes?
Wase
Are you looking forward to having a family?
Unacheki ni venye tu ile unacheki watoi ni generation ingine mpya inakam.
Just asking.
Ukipatia mtoi avae nguo ni easier kuliko kupatia mzae avae nguo ameingia kwa club, sijui hiyo vita imefanyika, mtu alikuwa amevaa shati yako, oh nini imefanyika, sijui umepigana machupa, oh sijui nini imefanyika, oh kuna mtu aliiba alikuwa amevaa shati yako.
Kweli. Ehe.
Una get? Mtoi ndo the best thing kufanya.
Okay.
Unainua mtoi amevaa shati yangu imeandikwa jina yangu, sina za kubamba pia, unashangaa aya amevaa Sean MMG, unacheki ni deadly.
Sana, sana.
Sasa hizo ndo my idea mimi niko nazo.
Oh, so it's something that you're working on. I wish you all the best with that.
Yeah, so thanks manze, hiyo ndo kitu yenye nadai.
Tutanunulia mabeste zetu wale wanazaa because sisi hatuzai tena.
Wenye wamezaa, kama unaweza kuwa unazaa nitafute mimi. Tafute kama uko na plans nitafute. Niko na baby clothes coming.
So show zako live, your first live show ilikuwaje? Uko hapo na ndo hii crowd. Did you take anything kukupatia boldness hapo?
Hapana, nothing new, nothing new that I took hiyo siku.
Ah, it's the usual.
The usual. Inakuwa the usual tu.
Ah, unanibamba.
Inakuwa the usual, it's just nothing new. Ni vitu yenye tumezoea.
Yeah. Yeah.
So seme my actual first live show kufanya ilikuwa ni, yani ile show ulifanya ukasikia uzito, yani unatoka kwanza unasikia ni kama urudi kwanza ndo utoke tena.
Ehe.
Ilikuwa ni Soulfest. Soulfest, man. Hey, Soulfest ilikuwa deadly.
Yeah.
Soulfest 2024.
Ehe.
In my opinion, mi hiyo ilinibamba.
Ilikubamba.
Nilidance. Kitu ya kwanza it was a well choreographed show.
2024 was the one that was at Carnival Grounds. I was there.
Yes, ndio. Hiyo nayo ilikuwa deadly, wewe jua. Ilikuwa well choreographed kutoka mwanzo mpaka mwisho, una dance
Yes, yeah.
set yako yote. Hiyo ni kitu kingine mi hupenda, so ilinibamba pia.
Yeah.
Nafanya vitu mbili yenye nafanya kuwa bamba pia nyinyi mnabambika, unacheki.
Kudance na kuimba.
Ni double trouble. Ni mbaya. So hiyo ndio ilikuwa show moja yenye ilinibamba pia ku experience na wasanii wengine pia, hizo synchrony. Mnakaa pia na wasanii wa bigi pia, na nyinyi ndio wasanii mmeanza.
Kweli.
Hiyo ni kitu deadly.
Kweli.
Ilinibamba sana.
Wewe organizeaje show zako? Because show zako zokuwa very electrifying because unakuanga na kuna madansa na we mwenyewe pia ni dancer. How do you get these dancers? Do you do like auditions or what happens? How do you decide like mtavaa nini kwa stage na vitu kama hizo?
Actually, unaona kila mtu mwenye mi dance naye kwa stage ni mtu, kila mtu mwenye nimekuwa naye. Nacheki dance nikiwa dancer kitambo tulikuwa kwa dance school inaitwa Dance 98.
Okay.
So karibu every dancer mi tunajuana, tunapiga naye kazi yangu hapo naye juu. Sinanga hata ile ubaguzi ya mtu ati oh sijui wewe utakam nini. Nakuangalia ile wewe feel free to come, tutafanya mambo, ndawafanyia hivi itakuwa poa, si ndio?
Yeah.
Sasa hivyo ndio vile tunapatananga. Vijana wote wako hapo hivi nakwanga ni mabro tu. Sasa wana dance pia kwa sababu ya pia wanajibamba. Pia wanaona pia ni sherehe. Unajua pia hiyo kuperform pia inakwanga pia ni kitu deadly pia. Ni kitu yenye pia mimi napenda tena sana. Mimi hakuna kitu napenda kama kuliko kuperform, kwa sababu kuperform naachia kila kitu yangu hapo, unacheki. Hiyo ndio inanibamba tena pia. So pia wao inawabamba.
Ehe.
Tunapiga tu pamoja. Ni mabro.
So hizi videos hufanya, 'cause sometimes unaona videos, unaona madem vile wanajirusha na vile wamevaa, madhako ashai kama kakwambia, "Hey, Sean, lazima wavae hivyo."
Na imagine mama wangu hata ni yule mwenye ataenda kuwatafutia zile skirt fupi zaidi.
I like her.
Cheki, yeye ndo akae poa.
I like her.
Huyu amekaa poa. Huyu hajakaa poa. Hata yeye ni wale wa kuchagua, yeye mwenyewe anaweza sema huyu asikae hapo. Ako ish ish.
Ehe, eh.
Unacheki? Yeye ndio ile yake. Yeye ndio ule tuseme supportive mom kabisa.
Yeah.
Ule atakuja amevaa jazi imeandikwa jina yako, ako hapo nyuma anang'ang'ana kabisa.
Proudly.
Hata ufanye nini yani. Mimi nakwambia hata ningekuwa nimefanya nini kwa nasema tu ule ule ni kijana wangu huyo. Mimi hiyo ndio kitu kingine tena unibamba tena. Umetulia kidogo, ametulia na mabeshte zake. Unatokea kwa TV advertisement. Ah, ndo mtoi wako.
Ndio mtoi wangu. I know.
Cheki
That's a proud moment.
hizo ndio vitu wanabambikanga sasa.
You come show zako?
Yes, ndio once in a while tu ile yenye anaweza kama na kama ile yenye hawezi hawezi pia.
Ah. Wow, this is amazing. So, apart from you working on your nini clothesline ya watoi, what are some of your projects zile zenye you're working on right now?
At the moment sahii ni ngoma tu. Sahii sijaanza kufanya vitu mingi, siwezi danganya. Nimekuwa nataka kufanya vitu mingi but ningekuwa nimefanya by now I'm sure zingekuwa zimecollapse. Unacheki? Kwa sababu bado hiyo sina hiyo time ya kwenda kuangalia kufuatilia biashara. Na hakuna, unajua pia biashara unafaa kuwa na mtu una trust.
Kweli.
Huwezi fuatia tu biashara mtu wote. Na si pia kila mtu mwenye ako close unaweza pea pia biashara.
Na si kila mtu ni mtu wa biashara.
Unacheki? Na si unaweza pata hii kitu ina line poa na wewe lakini kwake iendani hata kidogo.
Kabisa.
So hizo ndio mabarriers tuko nazo saa hii for now.
Upcoming collabos.
Mingi mingi. Na wasanii wa deadly wa deadly. Kwanza Hiyo moja kwanza na wacha niingize tu ndani, but kuna moja na OG na kam. Hiyo moja yangu ndo hiyo moja yangu favorite.
Oh, nice.
Wacha masiku zipite tu, wacha ni surprise tu kila mtu, itoke tu na video watu wa surprise.
Samido, ulisema Samido is one of the guys unataka kufanya collab na yeye.
Manzi hata mimi ningetamani tena sana, but sasa sijui nitampata wapi.
Samido. Samido kwanza kuja kwa hii show. Yeah? Come to this show.
Manze mfuate kama ukimpata pia mimi uniambie.
No, you will get. Nitakushow, yeah.
Ukipata pia mimi uniambie.
No, but you'll definitely get him. I mean, mi naangalianga some of your videos, manze, the views are millions and billions.
Ah, sasa si tunang'ang'ana tu, ni kazi tu tunapiga.
Yeah.
Sasa tutafanya nini? Unajua eri young, tukiwa young tunatafuta hizi do ndio poa, ndio tukizeeka pia uko tu sawa, unashanganga tu.
Ni kweli.
Unajua mimi naweza taka kupatia mtu wangu life ile ya mzee wake ndio huyo. Unacheki venye mtu wa Diamond anaweza sikia akiona Diamond. Hivyo ndo mimi naweza taka mtu wangu asikie, unacheki.
Yes. Akikuona. Unataka kuona watu wangapi? Vile umejiangalia wewe na nya Tanzania.
Sijui hata hiyo tuseme ni mambo ya God.
Yeah.
Ningetaka watatu, wawili iko tu sawa.
Wawili watatu.
Wawili watatu iko tu sawa.
That's a good number.
Kama tuseme 6 7. Iko tu sawa.
Okay. Nice talking to you.
Pia mimi nabamba, unajua hizi ndo venye life inakuanga. Sasa tuambie pia wewe unataka, acha mimi nikuulize swali.
Niulize.
Sasa kwanza alikuwa sijui alikuwa ni nephew ama alikuwa ni cousin yako kwa show? Sasa hii your nephew ama ni cousin ni MP.
Oh, my alikuwa ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Kwanza alikuwa ni ndugu yake, si ndio?
Jalas.
Manze, those times inabamba. How does it feel manze mkiwa mnajiangalia kitambo hivyo kwa TV na saa hii?
I think we feel proud sana, and I think one of the things ni si wote bado ni mabeste. Mi hata unajua mi siwezi kumuita Jalas. Mi nikimpigianga simu mumuita Felix because me I've called him Felix from back then.
Na bado simemuita Jalas tangu lini?
Imagine, sasa kwa show ndo nilikuwa namuita Jalas. Lakini tukiongea kama sasa nikimpigia nitamwambia tu hi Felix, ananiambia hi my sister.
Wenyewe mmetoka mbali. Wow.
So I think Papa pia alikuwa anapenda hiyo ya watu wakue pamoja.
Manze, kwanza papa. Kwanza death ya papa ndo iliumiza karibu kila Mkenya.
Ah, ile ilikuwa noma. Ah, ile time ilikuwa, it was a very difficult time.
Ile ilikuwa noma. Ah, siwezi udanganya. Hiyo ilikuwa noma. Hata mimi nilitengeza zile video, na cheki zile video za ni hao, zile za ndo ujue venye pia zilikuwa ni deadly hizo matime.
Yeah, tutaonana my time. Yeah.
Sasa mimi ndo nilikuwa nataka kujua na feeling aje kukaa unaangalia enyewe mmetoka wapi, kama first episode yenyu mlishoot na ya mwisho ina feel aje?
Ya first manze nilikuwa naangalia hivi kwanza ina do nashindwa, mi sasa hapa ndo mali nitakaa.
Imagine, imagine.
Jua hapo ilikuwa ni kustruggle. We still didn't know even handling the cameras and doing all of that because it was a very new thing for us.
Manze.
And nilikuwa naona hapa kuna hope hapa kweli. But we just said tufanye because hakuna kitu ingine tena nilikuwa nafanya that time.
Like hiyo time kwanza hiyo show yenyu ndio ilikuwa kubwa kwa yote, si ndio?
Ilikuwa ni hiyo. Ilikuwa kubwa, yeah. It's one of the biggest shows ever made, even now.
Sababu it is, it is, it is, it is.
Even now.
Mi kwanza mi naona nikiweza tell yenyu ndio ilikuwa namba. Yenyu ndio ilikuwa number one.
Yes, it was. Papa Shirandula was the biggest show.
It was number one. Papa Shirandula ndio ilikuwa number one, alafu Mkwa Photo na Inspector Mwala na Tahidi High.
Yes. Na Tahidi High. Alafu mother-in-law.
No, check. Mother guy, mimi sijui nasawaje mother in law. Sijui hata nasawaje, lakini Papa Shirandula was the best. Hiyo feeling yenyu ndo mimi ningeweza taka kujua. How did it feel manze?
Yeah.
Yani mmekaa na kitu from day one mpaka ya mwisho, mmeijenga tu hivyo. Njoro ndo huwa tunamuona 24/7 Ronga.
Njoro yuko. Yeye ni msee wa Ronga, ako na mabiashara zake.
Anaishi Ronga. Beshte yao pia kina mamu. Kwanza huyo jamaa ni bamba tena sana venye yeye hufanya tu vitu zake.
Yeah.
Yani anakuwa one of a kind.
I think I'm just glad that a lot, majority of wale wasi walikuwa Papa are doing pretty well. Ukiona Winja, ukiona Jalas ndio, ukiona Otoyo
Manze, hiyo ndo kitu inabamba. Nyinyi mjini kama mlikuwa mmejipanga tu best ama ndo ama tuseme aje?
kabisa. I think pia ilikuwa tu hiyo togetherness na always all the time kuongea, kupatiana advice because All the time.
You guys still talk new wote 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 kabisa.
All the time, sisi wote.
Ah, hiyo ndo dead.
Sisi wote, si ongea, si ukutana.
Mlitengeneza pia family hapo hivyo.
Yes.
Mlitengeneza familia hapo hivyo.
We made a family. Yeah, it was amazing.
Ai manze, nikikumbuka chini Otoyo mpaka. Yaani wewe.
Otoyo yuko anafanya hapa ma brand representation.
No nacheki.
Tell me about brand representation. How does that feel?
Ina feel poa manze, unajua kitu ya kwanza ukirecognize na brand, hiyo ndio kitu poa zaidi.
Sana.
Sababu pia mwenye amekupea kazi anaona pia yenyewe alifanya the right choice kwa kufanya wewe ukue, unacheki. Tuseme kama hii ya juzi. Hii ya juzi tuseme mimi mwenyewe I'm happy with the brand, unacheki, kwa sababu juice pia ni kitu mayange pia watu wengi wanakunywa. Juice yani not necessarily kitu yote, yani unajikuta tu na juice morning, unajikuta hata kabla chai sasa umeendea juice, unacheki, hivyo ndo venye iko.
Yes. Ni product una relate nayo.
So na relate more nayo, napenda hizo stories za ya hivyo tu venye sasa hivi vitu zinakaa tu yani tuseme.
Na KCB you're still bado unafanya KCB bado?
Nilikuwa hapo once in a while, ilikuwa ni kazi ya nitangu aje jingle yao ya ngoma, tunaongoja tunakam tena na ingine tunaandika tu tunawapatia.
Aha. Yeah. Yeah.
By the way, kwa siku hizi hata nimekuja kurealize kitu fulani, naandika ngoma za biashara poa kuliko ngoma zangu.
For real, eh?
Yani do ni kila kitu, usicheze. Do ni kila kitu, usicheze.
Do ni kila kitu. Yeah. And take care of it.
Do inakufanya unafanya vitu mingi.
Yeah, take care of it.
Manze.
So ni nini hiyo umetaka kufanyia, let me say even maybe your mom, ulikuwa tu umejiambia mimi yaki mom siku zile nitapata do, nitakufanyia hivi. What is
Mimi naweza dai nifanye nini? Yaani mimi nataka tu nimpe tu maisha ile ya kutojali. Ile maisha anaweza angalia kitu asijali, aniambie na sijali yani.
Yeah.
Ile maisha unaishi tu stress free, wewe ni wewe kila kitu unafanyanga maisha na mshashughulikia, unacheki hivyo. Hizo ndo maisha mimi naweza taka kupea maisha yangu.
Yeah.
Kama venye watu sijui wanasema, sijui kama umesikia kitu ya black tax.
Tuko hapo kabisa. Ndio sisi hawa.
Ndio sasa mimi naona ni kama wazazi wetu si walituwekea sisi investment yao. Yaani sisi tulikuwa kama investment yao ya kugrow up. Wewe ni kama biashara. Wewe ulikuwa in short ukigrow up ilikuwa utushughulikie.
Umalize shule ndio usomeshe wenzako.
Ufanye utushughulikie pia sisi. Hivyo ndo mi na feeling hivyo ndo venye nafaa kuwa.
Yeah.
Na haifai kuwa mbaya msee kufanya mzazi kukutafuta kwa sababu ya kitu.
Ama kusupport mzazi.
Kusupport mzazi si mbaya.
No, it's a good thing.
Mi kwangu kwanza mi si feeling hata uzito yoyote. Mi naweza achia mzazi wangu kila kitu niko nayo na nisisikie uzito yoyote kwa wakati huo sijui hii ni yangu, what's mine is mine na nini. Si pia hao walishikanisha yao ndo mi niweze kukua mahali mi niko.
If anything, hao hata walisacrifice zaidi because, Sean, the money you're making now, chances are that your parents have never even held that kind of money, and yet they gave you the best that they had.
Ni ukweli na wamewekelea kila kitu hapo ya unacheki. So mi maisha mi niko nayo, mi naweza sema ni kwa sababu ya wazazi wangu.
Yeah.
So siwezi sikia uchungu nikisaidia mzazi hata kidogo.
Kweli.
Kwanza mi naona mimi mwenyewe na zaidi ya ile yenye mi nimempatia, unacheki.
Yeah.
Yeah. Mama.
Ushai kuamka tu siku moja ukapata tu social media hapo uko kwa scandal moja noma, unashindwa kunaendaje hapa?
Na mi sidhani, unajua mi I think labda tuseme ni venye haijanikuta bado, but hizi scandal ziko. Social media ni mnyama.
Noma.
Unajua social media ukinaweza ongea umekosea watu wengi hata without even you knowing.
Yeah.
So that's why mi napendanga hata kukeep off vitu mingi zangu za ndani ndani, wacha zikae nje ya social media kidogo kuliko tu niwaeke kila kitu muone ati oh, I did this, I did this, I did that, I did this, oh nimeongea hivi nikafanya hivi nikapost. Vitu mingi wanajikazia kwa sababu wewe sijui ni nani unaongelesha hapo nje. Kuna mtu hajabambiki pia na progress yako hata kidogo.
Ni kweli.
Kuna mtu amebambika, kuna mtu hawezi bambika hata kidogo.
Yeah, true.
Unaweza ongea kitu wewe kwako si offensive, umeoffense mtu. So social media it's a powerful tool kwangu.
Iko na mambo mingi.
Mi ni kitu yenye unaweza tumia social media kunimaliza.
Yeah.
So acha tu nitulie tu naye off it.
Ni advice gani tukimalizia yenye unaweza patia, of course, young upcoming, there are so many young people who really admire you. Maybe wako shule, anasema manze nikimaliza ashaanza kuandika lyrics zake pale na nini nini. What is that advice yenye imekusaidia kukaa kwa industry for whatever number of years? I think it's about 3, 4 years.
Ndio inaingia 3 years sasa.
3 years. So hizo 3 years, because hata kulast kwa hii industry 3 years, it's not easy with everything and all the temptations and everything that goes around.
Ni kweli.
Ni nini hiyo ina kuground yenye unaona Imekusaidia, yenye itakusaidia hata kwenda even further, yenye unaweza ambia a young person mwenye anataka kujoin this industry?
Mi naweza ambia tu young person wowote hapo nje sahii mwenye anataka kuingia music industry afanye hii kitu kwa sababu ni yeye anataka kuifanya, si kwa sababu ya beshte yake alitaka kuifanya ama kwa sababu mbogi yake inataka kufanya hivyo, kwa sababu inaweza kuwa lazima imeenda kwangu poa, kwako inaweza kuwa si poa kwako. Unacheki pia usifuatefuate tu mbogi, usikuwe tu msee ati kwa sababu amefanya hivi pia mi lazima nifanye hivyo.
Kweli.
Lazima ikuwe pia ni kitu yenye pia unapenda kuifanya ndio ikuzalie vitu poa pia unataka kufanya. So kwa kila young upcoming hapo nje, tafuta team, chukuanisha watu wako mdeadly. Hiyo mbogi yako mshow, unaweza kuona msee mmoja anajua yani zile vitu za biashara zote yako sawa. Anaweza soma contract, anaweza tuma contract, anaweza draft contract. Mbogi yako pia kuna ule mjamaa fulani mpoa wa masikio, kuna ule mjamaa tu fulani anasikia tu ngoma tu anajua kama ni poa ama ni mbaya. Ukuwe na huyo na ukuwe tu na mjamaa fulani mdeadly umetrust kwa mziki yako, kwa sababu hii mziki ni kama kazi. Huwezi shinda umeswitch switch hivi, huwezi ruka ruka hivi. Ukuwe na mtu mmoja mwenye unacheza naye vizuri na mtasukuma hii kitu poa kama kazi.
Ushaivuta mtu yote wa timu yako job, kumfuta job, ukamwambia cheki hapa sasa, wewe sasa tena unibambi awe?
Ah, we. Unajua yangu inakuanga ni ile design ya au mi naona ni kama wako experience kuniliko, unacheki, au ndo wanafaa kuniambia before nifike kwa situation kama hiyo, itafika place kama hiyo, unacheki, sijui kama unaniget.
Okay, nakupata.
So sidhani kama inaweza fika place kama hiyo ati mi nivute msee kazi. Kwa nini nivute kazi msee? Na si wote tuko hapa tunatafuta kitu moja, unacheki. So mi na believing pia na wale wasemeanza nao hiyo goal, huwezi leta tu msee mwingine on hiyo goal kwa sababu hata una kitu ingine, unacheki.
Walk now wase.
Msukumaneni tu mpaka mwisho itafika. Kama hiyo idea mlikuwa nayo imeanza kujipa, ng'ang'aneni tu itajipa zaidi.
Amazing.
Manze.
Kuna swali yote mnataka kuuliza Sean?
How much ashaimake?
Muulize vile anakaa na dem moja, muulize vile anakaa na dem moja bila kuyumba yumba ikusaidie.
Sasa mbona umesema tu mimi ndio example?
So thank you so much, Sean. Kwa hii show yetu si usosi. Si umaliza show na kusosi.
Iko tu sawa, hata mimi niko tu sawa, nilikuwa nimeset.
Sasa sijui kama hii restaurant yenyu iko na county, ingekuwa na county unge
Hapa sidhani wajai hapa wajaweka hapa ni kwa kumandhari tu, unakuja unatulia tu.
mandhari
Hapa ni kwa kubiwa hiyo bi.
ungetandika short, lakini siku moja tutapata na mali kuna county tuitandike fiti.
Na usijali. Tuipiga pamoja tu, pamoja polite.
Like between music na dancing, gani umemake ganji mingi ni nani?
Ai, mziki nimemake do mingi sana na compare to dancing. Huwezi compare dance na mziki.
Na mziki.
Yeah, mziki imeleta vitu most. Watu wasitake jua.
Na hii mziki unaona ni kama we umake do yako wapi, kwa live shows ama kwa streaming? Where do you make?
In music kuna different ways of making money. You can make money through streams zako kwanza. Una make money through shows zenye unapiga na una make money through hizi corporate gigs unapata kama jobs za kama hivi unasema county brands. So ni kama three way road, unacheki. Na pia kuna njia zingine pia unaweza make money through, but sijui kama wengine bado wamezipata, kama mi bado sijapata, but hizo zangu tatu ndo main.
Ndo main kwa sasa.
Una get ways na three way income kuliko ukiwa dancer. Dancer pia unaweza pata, lakini dancer
But by the time you break even as a dancer, it takes a bit of time.
lazima ukue ndo ukue kama Kolo Blue. Lazima uko umeng'ang'ana.
Ehe, kweli.
Si pia ameng'ang'ana, anajua hiyo uzito.
Yeah. So ni countries gani umeenda wapi na wapi? Umesema
Nimetravel.
ulikuwa UK just the other day, ukafanya show huko, Wakenya wakajaa kujaa.
Nimetravel. Manze, hiyo ndio ilikuwa manze, hiyo ndio ilikuwa latest. Hiyo ndio ilikuwa latest show.
Ehe.
So tulianza na Dubai, tumepiga Qatar, Qatar ndio ilifuata, alafu after Qatar kaingia Australia. Australia nimepiga states tano, which was Sydney, Adelaide, Brisbane, Melbourne na naitwaje? Naitwaje ingine moja, Perth. Alafu UK.
First time yako kupanda ndege International, how did that feel?
Ah, ilikuwa poa manze.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa ndege yako ya first first kabisa ama ulikuwa?
International, hiyo ndio ilikuwa first first. Hata ndio kitabu ya kwanza kwa passport. Yani
Ah.
hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Hiyo ndio hata ilifanya nikatafuta passport, hata sikuwa na passport. Kitu ingine, watu wengi hawana passport huku nje pia, watafute passport kwa kila youngin atafute passport. You don't need to be as much of a msanii ndio uende majuu, kwa sababu people out there, kuna Kenyans wana miss tu hiyo feeling ya kuwa home. Na trust you me, kila msanii ngoma zake huko zinasikika. Na wanawajua wote by name na ngoma zenyu. Passport tu ndo difference.
So for you kwenda hapo manzi ukapata Wakenya na maybe wanaimba wimbo zako.
One, wamejaa mpaka wanaimba, wewe unacheza, unasikia poa, una feel tupo, una feel kwanza.
Ina feel fiti, eh?
Alafu unajua huko wanakonga, sijui tuseme aje. They just hiyo feeling ya kumiss tu home, ukiwa huko unawapatia ile feeling watu wako mtaa. Sasa ile tu pia wanasikiza Kiswahili, msee ana perform. Ai, wanabambika mbaya.
Yeah. It must be a good feeling.
Unaona msee anajibamba pia yake yote, yani kukuona pia, yani nimetoka hiyo nchi yote, sijakuja tu kwa sababu ya ufala. Nimekuja kujibamba na nimejibamba yangu yote.
Nice. I wish you all the best, manze.
Thank you manze, tunasukuma tu.
Uliza.
Unataka kufanya collab gani na legend wowote wa Kenya ama East Africa?
Tuseme Kenya. Mimi na believe mkaniweka studio na msee kama Nyashinski, naweza wapea banga moja mwenda wazimu. Kaniweka studio na Nyashinski, naweza wapea banga.
Yeah, that would be a good one, eh? Eish.
Kwa madem.
Kwa mademu naweza tafuta wa kitambo, but sasa sijui kama bado wako ndani. Ningepiga na Avril.
Avril.
Avril ningempatia doba pia moja deadly, bora tu anipatie hook moja ya kuimba, aimbe tu polite up, talaza hiyo ingine.
Ah, atasikia yeye ni shabiki wa hii show. She's been to this show.
Yeah, man.
So atakusikia kupigia kwambia ni aje, eh?
Ni one time tu.
Tufanye hiyo banga.
Ni one time tu.
Sawa sawa, thank you so much, Sean. Manze, nimefurahi. Tunataka kusosi, so kama bado kuna questions tu tutaulizana maswali.
Anytime man. Manze, haina noma. Mi kwangu kwanza imekuwa pleasure sana umekuja hii area. Kuja hata nimejibamba sana pia kukaa hapa tunabonga.
Asante manze.
Manze kwa best.
Yeah. Are you still in Rongai?
Azi mi niko hapa sasa. Hizi ndo mandhari. For now.
Aha. Ah, unaishi vizuri jamani.
For now.
Yaani mpaka maembe ndo hizi zinaanguka kutoka kwa miti. Nini? Hamchuni maembe?
Hapa ni nini? Ni studio ya creative. Sasa unajua maembe lazima unacheki.
Avocado. Avocado zimeline tu huku kwa barabara.
Huku ni pa deadly. Hapa ni seme home.
Yenyewe huku ni high end.
Huku ni home.
Ah, okay. Thank you very much.
Yeah, manze.
Alulu, tuletee food sasa tu nini? Turarue. Aki kama huku umewaambia.
Alikuwa amemwambia. Usiumie.
So tuko hapa Apple Cross 43. Hii restaurant inaitwa Nomad's Corner.
Nomad.
I love it. So leo tuko huku kwa maugali ugali na nini nini nini. Leo tuko place high end, so tunakula.
Leo tunapiga wings. Mimi napiga wings, yeye anapiga burgers.
Leo tunakula wings na burger.
No burgers.
Na burgers.
Yeah, man.
Yeah.
Ndimu tutakula ama?
Eh? Ndimu. Hii ndimu hata ni ya kunawa. Na je, mtu akitaka kuinini kuisqueeze kwa chips?
Ni asidi.
Si hata ukishakula fish kabla unawe vizuri nini na ndimu.
Nti wanamaliza kunawa na ndimu.
Naomba serviette.
Basi tuipiga hivyo hivyo guys. Chakula yao ni deadly.
Oi. Guy, cheers, Sean.
Cheers. Unahitaji njiva na kijaka.
Ma rabuon.
Marabon.
Rabuon, inaitwa tu rabuon.
Rabon. Njiva.
Unajua hizi seafood zilikuwa, they're not African food, they are foods that were introduced.
Oh.
So tumekuwa na viazi, viazi huitwa rabuon.
No, rabon sasa mnaita tu viazi.
Nyinyi mnaita waru?
Na ni waru tu.
Yaani siamini waru is actually a Kikuyu word. Unajua tumezoea waru paka.
Waru ni Kikuyu.
Kwa Kiswahili.
Si Kiswahili ni viazi.
Viazi.
Miaka yote nimekuwa naongea Kiswahili lakini
Ona huyu mtu. Ona huyu mse wa kukam. Food ya Nomads imenibamba. Nimefurahia. Thank you so much, Sean.
Asante.
I've had such an amazing time. I hope you have too.
Hata mimi nimejibamba tena sana.
Unajibamba?
Oh, ni bado naendelea kujibamba. Tena unataka kunikatizia riziki.
Nataka sasa wakate hizi kamera ndo sasa ukule vile unataka.
Ya,
So mimi nimekuwa wenyu Jackie Nyaminde na
Sikiza Mage Mage, Sean MMG in the building.
Mr. Magima himself.